Hawa rafiki zetu wapinzani bado tunawalea. Hawa ni kama watoto bado tunawalea, kanaanguka kidogo na kanyanyua na kafutafuta. Kanasema kanataka andazi. Nakapa andazi kanalambalamba kanatupa, kanasema sitaki nataka muhogo. Nakapa muhogo na kwenyewe kanachora chini. Kanasema mama nataka nyonyo, kananyonya na yenyewe akataki. Manake walikuwa hapa hawafanyi mikutano, walikuwa na nini? Wakalia lia, mama akasema basi haya bana fanyeni mikutano. Wakaanza mikutano, akasema hatuna ruzuku. Sasa ruzuku yenu imeenda wapi? Hatujaichukua siku nyingi, tulikuwa tumesusa. Sasa kama mmesusa nyewe wenyewe na hiyo ruzuku imeshaenda kujenga vituo vya afya, tutafanyaje? Sasa mama tusaidie sisi watoto wako. Mama akamwambia Mwigulu, hebu angalia angalia wasaidie hawa watoto wetu waweze kupata. Wakatafutiwa tafutiwa kahela kale wakakapata. Ndio wakaanza kuzunguka kule kwenye wilaya ni nini. Anasema hatutaki tena hii ruzuku, tunataka na maandamano. Tabia za watoto. Sasa basi na maandamano haitoshi. Ruzuku tu na mikutano haitoshi, tunataka na kuandamana. Sasa Dr. Samia ni muungwana sana. Akasema maandamano tu IGP na jeshi la polisi wapeni na ulinzi. Wasije wakapigana makofi pale wakasema Chama cha Mapinduzi kimewapiga makofi. Kwa hiyo siku hizi wanaandamana wanalindwa na polisi wako mbele na nyuma. Anasema na hiyo hatutaki, tunataka kutukana kwenye mikutano ya hadhara. Sasa jamani, kutukana ni makosa ya jinai. Kwa hiyo bado tunawalea hawa, bado wamezaliwa na Chama cha Mapinduzi, bado tunawalea, lakini kazi ya kuongoza haiwezi kufanywa na watoto wadogo. Kazi ya kuongoza haifanywi na watoto wadogo wanaojaribu jaribu namna hii. Kuna siku unaweza kumpa hapa akasema mimi sasa udiwani sitaki. Tunakwenda tena kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kazi ya kuongoza ni kazi ya Chama cha Mapinduzi.